Mimi Risper Nasimiyu Manyonge napenda tabia mbaya. Mimi kwa tabia mbaya unitoe. Unajua kama si tabia mbaya tungekuwa hapa leo, si ni kweli? Mimi napenda tabia mbaya. Hiyo event ni moto. Umeona vile wanasemanga ati coconut, vile unafaa kupandia mwanaume alafu mchore coconut C O C O U N T. Huyo mama anakalia pia kitu ya huyo mbaba alafu anachora coconut. Hapo tu wako na mattress, wako na kitanda, wako na kila kitu, wanafanya tabia mbaya. Ui. Utakosaje kumiss? Huh? Practicals tupu. Nunoko data. Practicals tupu. Itakuwa Pride Inn Azure. Hapa tu hivi Westlands. Tarehe ngapi? 5th of April. Mimi siwezi kosa kutoka 5 jioni mpaka asubuhi tukionyeshwa tabia mbaya. Yaani hiyo siku mimi hata sivai underwear kwa sababu najua tutakuwa na unyevu mingi, tutakuwa tunamwaga tu. Eh? Sasa shida ni hiyo fifi tutashikwa na manyege. Alafu shida ni hii event ni ya mama peke yake. Sijui itashikana wa mama kwa mama, sielewi. Hakuna mbaba hata mmoja kwa hiyo event. Mbaba ni huyo mbaba mwenye atakuwa anafanyishwa tabia mbaya. Sijui tutafanyaje, tutashikana wenyewe kwa wenyewe ama? Mama wa event ako wapi?
One. So we have an upcoming event on the 5th of April at Pride Inn Azuri. Ni ya Kungwi kutoka Tanzania na Senga kutoka Uganda. Tunataka tuwafunze kuwa mwanamke bomba.
Ngoja, funda ni?
Eh?
Funda ni?
Kufunda ni kufunzwa.
Okay.
Kiswahili sanifu kidogo hapa kule. Tunataka tuwafunde kuwa mwanamke bomba, not only in the kitchen but pia kitandani, the hygienes that come with sex.
Si tunataka hapo kwa tabia mbaya, wacha mambo ya jikoni twende kwa kitanda.
Saa kwenye kitanda, mwanamke tu si kwenda kama umejibwaga na kitishat kimzee. Lazima ujue kuvalia kitandani, the etiquette of the bedroom. A nice sexy lingerie for your man.
Lakini unajua baba wote wapendi ronjore. Mimi wangu anasema hata ukikuja na hiyo kitu nitatoa tu. Kuja uchi.
Ni sawa, wacha atoe. Lazima unwrap the gift. Unaona kwanza hizi zenye zinakuanga na kamba kamba huku sides. Hainanga stress, anafunguanga nika ana unwrap gift. Anapata zawadi yake. Hakuna kulala na t-shirt.
Na kama hauna bahati umepata wababa kutoka Western, washamba shamba, hawajui mambo ya ronjore, hawajui kuunwrap hizo vitu. Sasa utafunzaje bwana yako vitu kama hizo? Kuna umejua Kenya baba nini?
Unamfunza.
Washamba shamba wamejaa wa Kisii. Unaelewa? Wametoka huko ndani, Kitutu Masaba, Kitutu Chache, huko ndani. Huko Shamakhokho.
Yes, naelewa wako.
Wako.
You hold the power in between your legs.
Utamvalia ronjore na yeye amezoea nini? Kavukavu.
Hapana Risper. Wewe kama mwanamke, nguvu yako yote iko katikati ya miguu. You are the power. You can change him. Utamwambia hata baby, sexy wewe tu kuingia chubui chubui chubi. Kuna foreplay, baby, nitayarishe. Nipe joto. And he's gonna enjoy it because a man, once he gets you ready, he's the one to enjoy. You're gonna both enjoy sex. Haifai kuwa tu ya chubui chubui chubui, we are done.
Usiseme hiyo jina, usiseme hiyo jina.
Ya, tutavungwa.
Usiseme, sema tabia mbaya.
Hiyo tabia mbaya. It's an art yenye inaanziwa kwa utaratibu.
Oh, so hiyo siku ya event unataka utufunze kukua wa taratibu kitandani, hizo vitu vitu.
Una prepare. Wataratibu. Hizo vitu zote tunaleta mwanaume anaitwa Kungwi Dume kutoka Dar es Salaam. Atawafunza kufinyia pipi kwenye ndani, kwenye K.
Hiyo ni?
Si unajua hiyo K ile chubui chubui kukaza muscles anapokuingia, ndio hata wewe usikie utamu na yeye asikie utamu. Hiyo chubui chubui ndio hatutaki, tunamaliza hiyo chafya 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 done. No. Tunamaliza hiyo, unafinyia pipi ndani. Unasikia vizuri, atafika sehemu zote bila stress.
Maiwe.
Yeah, so huo Kungwi atatufunza hivyo. Then there is Auntie Senga kutoka Uganda.
Yeye na yeye atatufunza how to moan in a classy way, si kupiga mayowe.
Ah.
Kuna watu piga mayowe surely no. There's a romantic way. Kupiga mayowe, you're not even enjoying. It's like you're in pain. For someone who enjoys, you moan, you don't scream.
Hapana, tunafanya
Hiyo sasa kwani unapigwa mangumi Risper? Mbona mtu anasema
Mimi ni wa manduru wake. Mimi ni wa manduru.
Ai Risper. Manduru kwani unanyongwa we mtoto wa kike?
Hiyo kitu ikishakupata huko juu, ikishaingia hadi kwa ukuta, lazima upige nduru, we.
Mahaba ni matamu. Unaangusha kila kitu.
Hata siku ingine nilisema mama yangu, nilisema mama yo.
Utaratibu jamani. Eh? Mama yo, it's a reflex of utamu. Sometimes even my goodness.
Bibi pia wewe.
Yeah? Hiyo inatokanga tu ataka ujue hiyo mama yo. Cause once ameshika the right spot. Kuna words zingine hata ujuangi zikitoka but nduru unanyongwa.
Sasa event iko 5th of April, si ndio?
Hizo ndo saa vitu tunamaliza.
Ngoja kidogo nichukue tishu niweke huku chini.
Eh.
Nasikia ni kama umeniweka unyevu. We.
Jameni.
Hey, umeweza kufikiria hizo vitu kusikia unyevu unyevu. Ni pia nasikia unyevu. Vipi unasikia unyevu?
Yeah.
Mimi nasikia unyevu. Niekele. Imwagike hapo. Ehe, tuendelee.
Yes. So itakuwa na a lot. We have a lot to offer. And even Crystal will be there to teach about sex.
Mrukie Fifi, mrukie. Lakini usipige manduru.
Huh? Kutakuwa na so many guest speakers. Crystal, who is the event organizer, she'll be there talking about sex as an energy, but main focus, naona kila mtu anataka kujua mambo ya kitandani. We have a lot to offer for the night. Hata pia kutakuwa na sales for goodies, bedroom goodies that is. So watu walipe wakuja wajione. Tanzania meeting Uganda in Kenya, Nairobi. It's going to be an amazing night.
Sasa kuna wababa kwa hiyo event.
Chenye hatutaki, where we are not, it's a female only event. Na avoid women being uncomfortable around men, cause ni kuna mwenye atataka kuuliza swali nyeti, then anaona gubaba hapo side anasema najeka anajua mme wangu, si atasema nimekuja kuuliza tabia mbaya.
Na sasa tukilemewa kwa event, tukilemewa.
Sasa sipo tunataka mkienda nyumbani mtayarishe mme wako, mpe kei vizuri.
Mtu kama mimi mume yako Amerika, nikilemewa hapo itakuwaje?
Kutakuwa na dildo tunauza.
Sasa nitafanya hizo vitu zenye nimesoma zote kwa hiyo kitu.
Tutafanya.
Na
Tutafanya. We have a lot.
huyo kungwi senga na huyo mbaba wa Uganda watafanya tabia mbaya tukiona.
Wata practicals, lakini hatuwezi fanya tabia mbaya, tutashikwa Risper. What we do is teach you. Hata kufunda kuelewa.
Watafanya kama wanafanya ukweli lakini si ya ukweli.
Si ya ukweli.
Na huyo mtu kitu ikisimama.
Umeshika? He's a professional. He's a professional.
Haya, wapatie details ya malipo bana. Mimi siwezi kosa.
Kidogo tu.
Siwezi kosa. Hiyo siku nitavaa pad mbili ndo nikitoka na.